Masanja Television, we do gospel.
E bwana, sawa, karibu Masanja TV Dodosa Time, sehemu ambayo wewe unapata story ambazo zinafanya vizuri ulimwenguni kuhusiana na habari za Injili na vitu kama hivyo. Sasa nimepata nafasi ya kuwa na big interview na moja kati ya mtu mkubwa sana, and nowadays ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kazi ambayo yeye ameifanya akimshirikisha ama akishirikiana na rafiki yake wa karibu sana. Utaenda kufahamu ni nani, lakini kitu kingine pia ni mtumishi wa Mungu, yeye ni nabii, si mwingine mtakatifu mtumishi wa Mungu Bashando. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza tuanzie hapo, kwa nini mtakatifu?
Mtakatifu ni nafasi ya mtu yeyote aliyemwamini Kristo na akajazwa Roho wa Mungu. Roho akisha kuwa ndani yako, wewe tayari ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Utakatifu sio tu kule kuacha baadhi ya tabia na weakness. Vile vitu vingine kama ulevi, uzinzi, wizi tunaviacha ili kulinda ile nature tuliyoipokea mpya iliyotutoa kwenye ubinadamu kutuingiza katika kuwa miungu wadogo. Roho wa Mungu kwa ndani yetu.
Okay.
Kwa hata wewe kama umejazwa Roho ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Kama hujajazwa Roho ni muovu.
Sawa, watu walikuwa wanajaji sana kwenye mitandao kwa sababu hilo ndo jina ambalo pia unalitumia kwenye Instagram page yako. Wanasema ah, huyu anajihitaji mtakatifu, kuna mtu mtakatifu duniani na vitu kama hivyo, kumbe jibu lake ndo hilo.
Yani watakatifu wapo, na hata neno la Mungu linasema watakatifu wanaoishi chini ndio bora na ndio napendezwa nao. Ina maana wanaoishi. Paulo anaandika kwa Waefeso, anasema kwa watakatifu wote mnaoishi Efeso. Hakuandikia malaika, aliandikia watu kama mimi na wewe. Kwa hiyo mtakatifu ni mtu yeyote ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake.
Okay. Sawa, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bwana, kwamba hatutaki habari mbaya, tunataka habari njema.
Nataka habari njema.
Aise,
Ya, ile ni nyimbo mpya ambayo tumepanga kuifanya miaka 4 ama 5 iliyopita, lakini tumekuja kuifanya mwaka jana mwezi wa 10. Na baada ya hapo tukawa tumepanga tufanye video, lakini tukawa tunaangalia ni sehemu gani tutapata quality nzuri. Kwa Mungu amesaidia, mwezi uliopita tumefanya video na imeanza kutoka. Tuko katika namna ya kuipush isikike kwamba hatutaki habari mbaya, tunataka habari njema.
tunataka habari njema. Watu wanajiuliza mambo mengi sana. System yako wewe ambao unafanya mziki, unafanya hip hop na MBASHA na yeye pia anafanya hip hop. Combination yenu ilikuja kwa sababu wote mnafanya hip hop au combination yenu ya wewe na MBASHA ilitokea wapi?
MBASHA kabla ya kuimba alikuwa anacheza show kwa mke wake Flora. Umeelewa?
Ulikuwa hujui kwa mara ya kwanza kwamba MBASHA kabla ya kuimba alikuwa anacheza show kwa mke wake, aliyekuwa mke wake.
Alikuwa anacheza show kwa mke wake Flora, ambaye saa hizi sio mke wake tena. Lakini vile vile MBASHA alikuwa ni promoter. Kwa mambo ya uimbaji alikuwa hayupo kabisa. Lakini baada ya matatizo, nilikuwa naonana na MBASHA kipindi kile yuko na mke wake huyo, lakini tulikuwa tunasalimiana tu juu kwa juu, hata hatupati muda wa kuongea. Ila baada ya matatizo nilijisikia kuwa naye karibu sana, na nikawa nampigia simu, tunaongea, akienda mahakamani tunaomba pamoja vitu kwa tukajenga ukaribu pale. Kipindi kile aliachia nyimbo inaitwa Haribu Mipango ya Shetani. Kwa ni nyimbo ambayo unajua ukiwa na jina kubwa ama ukitrend unatoa nyimbo yoyote inatoka. Kwa nyimbo ile mimi nikawa kama sijaielewa sana, na watu wakawa na diss, ya nyimbo hii bana, unajua vina sijui nini wanaongeongea. Lakini siku moja nilimtumia ngoma yangu ya hip hop ngumu kabisa ile. Kamwambia MBASHA, ngoma yangu hapo isikilize. MBASHA akasema hamna noma. Akaisikiliza ile ngoma, afu akasema bwana nataka tufanye ngoma nyingine inaitwa Habari Njema, sababu watu saizi ilikuwa ni kipindi cha matatizo. Watu wanagonga mageti, wanaleta habari mbaya mbaya tu, yani tuachane. Akaweka ka freestyle pale akasema nataka habari njema, sitaki habari mbaya. Nikasema idea hii nzuri tutaiandikia. Ndio muda sio mrefu mimi naye nikawa mtu wa safari. Nimeenda nchi hii, nimeenda nchi hii, sijatulia na mambo mengi. Kwa miaka kama 4 hivi tukaja tukakutana na nikamkumbusha, bwana unakumbuka idea yetu ya habari njema bado ninayo kichwani. Tukakaa chini tukaandika. Sasa kwenye uandishi tukasaidiana, kana namwambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, lakini yeye akanisaidia kwenye style, akaniambia hizi ngumu sana hizi ni yani tuzilegeze kidogo ili tupenye, kwa sababu unaweza ukaimba wewe una enjoy lakini unakwaza watu wengine, hasa wazee.
Tusilegeze kidogo.
Wape biti ambao wanaipenda lakini ndani yake chana mistari. Kwa tukasaidiana hivyo, Mimi na MBASHA akanibadilisha kwenye style na mimi nikambadilisha kidogo kwenye uandishi, na asiende ile hadi watu wanamchukulia poa. Kwa sababu MBASHA unajua alikuwa anaimba na kina Dark Master East Zoo.
Yeah, yeah.
Lakini alipofika huko akawa amebadilika, nikamwambia bwana usiende kivile sana, watu wanakushushia CV. Kwa tukakutana hapo tukatengeneza kitu cha pamoja.
Sawa. Hapo ni miaka 4 ambayo tayari imepita mkaja kukutana.
Kwa sababu ni miaka 4 tulikuwa tunawasiliana Bongo, niko nje ya Bongo tunapigiana simu, yani tulikuwa tunapigiana simu tunapeana, tukikutana na MBASHA huwa tunacheka tu na tunapeana maneno mazuri. Kufanikiwa lazima tufanikiwe. Unajua mtu ambaye anakupa neno zuri ni unamfanya rafiki. Lakini mtu ambaye anakupa habari wana wewe hauna kitu, wewe unapiga kapuni tu, anakusababisha uwe maskini.
Sawa.
Umeona?
Watu walizani labda habari njema ni baada tu ya MBASHA kuanza kuingia kwenye Instagram official na kuanza kuwapiga watu virungu na vitu kama hivyo, kusema maovu ya watu, ndio maana mkaamua kutengeneza dongo kama hilo. Kumbe habari njema ni historia ya muda mrefu sana.
Habari njema nafikiria imekuwepo kabla ya mimi kuijua Instagram. Sababu Instagram mimi nimeingia mwaka 2017 au 16, 17. Instagram sina muda mrefu. Kwa habari njema ipo kabla ya Instagram. Ilikuwa ni message tu ya kuambia watu msipende kueneza habari mbaya. Kwa mfano saizi Bashando na MBASHA wametoa nyimbo, ha? Watu wengine hata hawaongelei kabisa. Wanajidai kama hawaoni, umeona? Lakini sia Bashando kabaka, ungeona yani Instagram nzima imechafuka. Bashando amefumaniwa na mke wa mtu, imechafuka. Kwa hiyo tusiwe na tabia ya kueneza habari mbaya, tueneze habari njema zaidi.
Sawa. Watu wanazungumzia pia ukaribu wako wewe na MBASHA. Mmekuwa marafiki sasa, ni licha ya kufanya kazi lakini mmekuwa marafiki, mapartner sana. Kila sehemu ambapo mnaenda always mnakuwaga mpo wote. Na watu wanaangalia the way MBASHA alivyo na wewe ulivyo. Wewe unaonekana mgumu sana, lakini MBASHA ni mtu fulani hivi ambaye watu wanasema blazameni. Wewe haikupi tabu.
MBASHA ni mgumu kwenye mavazi. Ni blazamen kwenye mavazi. Lakini MBASHA maisha yake ni mtu mgumu sana, huwezi amini.
Hip hop sana.
Yaani ni hip hop sana, hata mimi naweza nikawa laini, umeelewa? Sema mavazi yake ni smart, lakini rohoni ni hip hop sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hadi mimi namwambia apunguza mwanangu, hapa tutaharibu, hapa tunaharibu.
Kawa mgumu sana.
Hii tuachie kina Karapina, sisi tumeokoka.
Kina Karapina wagumu.
Kina Karapina wagumu, kwa hiyo sisi tufanye vitu vyetu. Najua mimi napenda unakuwa msela lakini hauvuki mipaka.
Okay.
Kwa sababu wito ambao nimepewa mimi ni kufikia vijana wenzangu, watu ambao wanaswaga. Sijapewa wito wa kwenda bushi pale kuchukua wakulima, na ndio maana nikienda vijijini huwa inaniletea shida sana, kwa sababu swaga wazielewi.
Sawa. Sawa. Watu wanajaji pia. Watu wanauliza MBASHA ni nani? MBASHA mwimbaji wa nyimbo za Injili, MBASHA fashionisti, MBASHA ni mtu fulani hivi ambaye anapenda trend fulani hivi za social networks, au MBASHA mwanasiasa. Yaani watu hawaelewi yani MBASHA alivyo. Lakini wewe mtu ambaye unakaa naye karibu utakuwa na majibu sahihi ya kuwajibu Watanzania ambao wanatazama Dodosa kwa muda huu kwamba MBASHA ni mtu wa namna gani. Mmefanya pia nyimbo kuhusiana na uongozi wa rais wetu Magufuli. Ile ni nyimbo fulani ambayo imekaa kimaadhi ya kumpongeza na vitu kama hivyo.
Magufuli jembe.
Magufuli jembe, ya, imefanya vizuri pia. Watu wanasema pia ni target zenu pia za kupiga pesa za uchaguzi na vitu kama hivyo. Hii imekaaje kwanza? Tuanzie hapo kwanza kwenye Magufuli jembe, imekaaje?
Magufuli jembe ni idea ambayo MBASHA aliniletea. Kuna nyimbo tutaiachia muda sio mrefu, kwa sababu tumefanya video kama tatu, kwa hiyo tunaachia moja baada ya nyingine. Kuna video, kuna nyimbo inaitwa Nikwambie Kitu. Niliandika ile nyimbo, tukafika studio tukairekodi, lakini baadaye nikamwambia MBASHA, mimi nikamwambia nataka tuimbe nyimbo kwa ajili ya Makonda. Sasa mimi namkubali sana Makonda. Yaani namkubali sana kwa sababu ana moyo wa uthubutu, anachukiwa, anang'ang'ana nini. Nikamwambia acha tuimbe nyimbo kwa ajili ya Makonda. MBASHA akasema poa. Akasema ngoja nijaribu kuongea naye nione vitu gani, tukaongea vitu vingine vikamshusha. Kwa sababu unajua sisi ni hip hop, tukiimba tunaimba kweli kweli.
Naimba na chana wewe.
Hadi yale ambayo anaweza yakamuudhi unamsifia unaweza ukayachana. Kwa MBASHA akasema lakini kabla yake tumuimbie rais. Nikasema haina shida, ngoja tumuimbie. Lakini mimi sikuwa na idea kumwimbia rais, ndio tukaanza kuandika pale mazuri ya rais, tumpongeze, kwa sababu ukiangalia hata katika wa viongozi wote walikuwepo madarakani, Magufuli anafanya kitu cha tofauti. Ana uthubutu, ana riski maisha yake kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya Watanzania. Kuna mafisadi anakamata, kuna watu wanaumia ambao walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini walikuwa wanaishi maisha mazuri kwa kuumiza wengine. Yeye ameamua kuwaumiza, ana riski maisha yake kwa ajili ya mnyonge. Kasema basi tumpongeze hata kwa nyimbo. Kwa tukaandika pale tukaimba. Mambo ya kutarget uchaguzi sidhani, kwa sababu mimi sijawahi kupiga kampeni yoyote.
Basha amepiga.
Sijawahi kusimama jukwaa lolote. Sasa hiyo MBASHA anaweza akajibu vizuri. Sijawahi kula hela ya mwanasiasa yoyote wala sijawahi kufanya kampeni yoyote.
Sasa watu walivyoona pia mmeenda kuperform sasa kwa rais mwenyewe, na picha zikasambaa kwenye mitandao, mpo na rais pale, waziri mkuu, watu ndo wakasema mama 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 mama, mambo yale ambayo waliyatarajia yameanza kutiki.
Hivyo vitu vimetokea tu. Wangapi wana nyimbo za Magufuli na wako tu benchi, nyimbo zinapigwa TBC wapi, lakini wako benchi. Ile ni zali tu inatokea. Rais anaona kitu anapenda, wasaidizi wake wanaona wanapenda, wanawapa nafasi kama hivyo. Namshukuru tumeshaimba mbele ya rais, tumeenda Gairo kule kwa mkuu wa wilaya wametualika, tumeimba kwenye kuukaribisha mwenge. Kwa namshukuru Mungu pia mimi napata connection. Unajua mimi nimeumbwa ni international preacher, umeelewa? Kwa napata connection ya kukutana na viongozi mbalimbali, unajenga urafiki, unahubiria kuhusu Yesu katika namna ninayohubiri mimi, wengine wanakuwa marafiki, wanaamini kile ninachokifanya. Kwa ni mlango wangu pia wa kuwahubiria wanasiasa ambao wengine huenda hawahubiriwi, sababu unajua mtu akikutana na mwanasiasa ukiwa ni mchungaji, psychologically jiandae, baada ya kumhubiri unaweza ukaanza kumuomba hela. Kwa hiyo mimi najenga ule urafiki ambao nikikutana nao moja kwa moja inakuwa rahisi kupenyesha injili kwao.
Masanja Television, we do gospel.